Leo nitapaza sauti yangu ili wafikie viongozi wetu wa kisiasa, kidini na kijamii. Jueni kwamba siafu japo vipofu ni umoja wao katika msafara unaowaongoza hadi wakafika waendako. Iwapo mnataka kuliona taifa hili likiwa wima kesho na kesho kutwa, wajibikeni sasa. Kumbukeni, fahali wawili wapiganapo, nyasi ndizo huumia. Katika muktadha huu, nyasi ni sisi. Tunawaomba muisikie kauli hii yetu sisi. Sisi tunaolala matumbo yakitusokota kutokana na njaa, tulisheni. Sisi tunaotumika katika kufikia matakwa yenu kwenye chaguzi na maandamano, tuhudumieni. Sisi tunaokula kila siku kutokana na ugumu wa maisha, tuwajibikieni. Sisi tunaochelea kufa, kwani hata tukifa hatuna pa kuzikwa, tuhakikishieni usalama. Sisi tunaotumia rasilimali zote kuwasomesha wanetu ila hawapati ajira, mtupe suluhu. Hivi mbona msipigane vita vyenu vya ukubwa huko ukubwani bila kutuhusisha? Nimesema mara si haba katika makala haya kwamba dhambi kuu duniani ni kimya cha mwenye kujua wakati mambo yanakwenda tenge tahanani. Ni ukweli uliobayana kama mchana wa Mungu kwamba kuna changamoto chungu furiko zinazotukabili kama taifa, kuanzia uhaba wa maji na chakula, gharama ya juu ya maisha, utovu wa usalama, ufisadi, ubinafsi na zaidi kutoaminiana. Badala ya kutafuta suluhu kwa haya yote, kila mmoja anajiona mwenye haki pasipo kujali mwenzake. Si serikali, si upinzani, si watawala, si watawaliwa. Hili limefanya Kenya kuwa kama wale waliojaribu kujenga mnara wa Babeli katika Biblia. Kila mmoja hajali, akipanga njama ya vile atakavyomzamisha mwenzake. Na waombeni kusimama tisti penye haki na mfanye haki huku mkijali thamani ya utu, udugu na umoja wetu. Nitamaliza mizungu kwa kuwakumbusheni kwamba asiyejiangalia huishia ningalijua. Na kwa leo, hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf.